Kusafisha sehemu iliyotokwa najisi. Mawe hutumika katika istinjau, katika kustanji. Kwenye tahara mawe hayana nafasi nyingine, ila kwenye tahara mawe yana nafasi katika kustanji. Kwa hiyo utatumia mawe matatu katika kustanji kama utakujisaidia haja ndogo, na katika kustanji kama utakujisaidia haja kubwa. Inatosha kutumia mawe matatu kama utakuwa umekosa maji ya kustanjia. Lakini pia unaweza kutumia ma yaqumu maqama alhajar, vitu ambavyo vinachukua nafasi ya jiwe. Tumezungumzia toilet paper, aina ya karatasi zote kasoro hizi za plastiki hizi, kwa sababu zenyewe zinateleza, hazina uwezo wa kufanya nini, wa kuondosha. Lakini karatasi za kawaida hizi unaweza ukatumia kwa ajili ya kustanjia. Na chochote ambacho chenye uwezo wa kuweza kuondoa najisi baada ya mtu kujisaidia, kisheria kinaruhusika kutumika katika kustanji. Vilivyokatazwa ni mtu kutumia vile vitu ambavyo ni haramu kutumiwa. Kwa mfano, mtu achukue mkate astanjie mkate kwa sababu ni mgumu, unaweza hilo jambo ni laana na ni dhambi kubwa. Au uchukue kitumbua au uchukue andazi, hivyo vitu ni haramu. Au uchukue sijui embe au nini, hivyo vitu ni haramu. Lakini kitu kingine tofauti na hivyo, miongoni mwa vitu ambavyo kisheria havikuharamishwa, basi Muislamu anaweza akatumia katika kujitoharishia. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tunamalizia kupitia yale mambo tuliyasoma wiki iliyopita juu ya aina ya maji yanayofaa kutoharisha na maji yasiyofaa kutoharisha na maji ambayo ni haramu kufanya nini, kujitoharishia. Kuna almau tahirun mutahhir, maji safi yenye uwezo wa kutoharisha kitu kingine. Halafu kuna almau tahirun ghairu mutahhir, kuna maji tahir kwa nafsi yake, lakini hayana uwezo wa kutoharisha kitu kingine. Lakini pia kuna almau almutanajisu, kuna maji yaliyonajisika kwa kuingia najisi ndani yake. Baada ya kuingia najisi hiyo yakabadilisha sifa ya maji. Maji kama maji hayana sifa ya kuwa na rangi, maji kama maji hayana sifa ya kuwa na harufu, maji kama maji hayana sifa kuwa na ladha. Sasa kinaweza kaingia kitu ndani ya maji kikasababisha ile maji yatoe harufu kwa mujibu wa hicho kitu kilichoingia. Maji hayana rangi, lakini kinaweza kaingia kitu ndani ya maji ikasababisha yale maji yawe na rangi ya kile kitu kilichoingia ndani yake. Lakini maji hayana ladha. Maji yanaweza kuwa na ladha kwa kuingia kitu chenye ladha ndani yake, kufanya yale maji kuwa na nini, na ladha. Sasa utakapokuta maji yana harufu na wakati maji hayana sifa kuwa na harufu, basi kwa mujibu wa sheria yale maji yatapokuwa yamebadilika rangi yake au ladha yake au yakawa na harufu, na hali ya kuwa maji hayana sifa hizo, yatabakia na sifa ya kuwa tahir kwa nafsi yake, lakini yatakuwa hayana Kuna suala la maku mutanajisu. Madhehebu yetu sisi ya Imamu Shafi tunasema maji yakiwa qalili, machache, halafu ikatuka ndani yake najisi, yale maji yana hukumu ya nini? Ya kuwa ni mutanajisu, nayo pia inakuwa yamenajisika. Wengine wanasema hata kama najisi itaingia kwenye maji bila kuangalia uchache wake au wingi wake, kinachoangaliwa hapa, je, hiyo najisi iliyoingia kwenye maji hayo itakuwa imesababisha hayo maji, kama ni najisi ya harufu, hayo maji yatapata harufu ya hiyo najisi iliyoingia ndani yake, sawa. Kama ni najisi yenye ladha kama hizi pombe imeingia ndani ya maji, ile harufu ya pombe inaweza kusababisha ile maji kupata harufu ya nini? Ya pombe, na kuwa na ladha. Kwa hiyo maeneo mengine anasema kwamba uchache wa maji, maji yakiwa machache, si hoja kwamba kuingiwa kwa najisi ndani yake, cheche za mkojo zinaweza kusababisha maji yale ya nini mutanajisi, eti kwa sababu ya nini? Ya uchache wake. Ila wanachozingatia wao kwa mujibu wa hoja ni kwamba kama maji yale yatapata sifa katika sifa zinazotoa uhalisia nini wa maji, basi yale maji yatakuwa hayafai. Kama tumesema maji, sifa ya maji ni kwamba huwa hayana ladha wala hayana harufu wala hayana rangi. Lakini itapotokea maji kuwa na harufu, maji kuwa na ladha, maji kuwa na rangi, hapo sheria kama tulivyosema mwanzo itayafanya maji yale kwa asli yabakie kuwa ni tahir, lakini hayatakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kutaharisha kitu kingine. Sisi katika madhehebu ya Imam Shafi tunasema najisi ikituka ndani ya maji machache, maji yale yanaitwa nini? Mutanajisu, yamenajisika kwa sababu hajafikia kuwa na sifa kuitwa maji mengi ambayo anafikia kulataini na zaidi ya kulataini. Sasa wanasema hapo mashehe wengine kwamba hilo halizingatiwi, madhali cheche ile ya mkojo haitoweza kuharibu sifa nini ya maji. Sasa sisi tunapata ule uchambuzi na maelekezo na mafundisho ya Imamu Shafi kwa mujibu wa maelekezo na kwa mujibu wa jitihada yake katika kuelewa swala hili. Kwa hiyo leo hii tulikuwa tunafanya tahtimu ya somo la vitu vinavyotumika katika kutaharisha ambavyo ni maji, udongo, jiwe, dibaghi na sabuni. Hivi vitu ndivyo vinavyotumika katika kutaharisha. Maji tuliyasema, udongo tukauzungumza, na pia tukazungumzia masuala ya mawe. Leo tumezungumzia masuala namna mtu anaweza kutumia mawe katika kutaharisha na vitu vinachukua nafasi ya nini ya mawe. Tukazungumzia dibaghi, ngozi, kutaharisha ngozi. Ngozi zote za wanyama wote hutaharika isipokuwa ngozi ya mbwa na nini na nguruwe. Lakini pamoja na hapo, kuna baadhi tena wanazuoni wakasema, Mtume alisema ayyuma ihabu dubira faqad tahara, kwamba ngozi yoyote itakayosafishwa kwa mujibu wa sheria inakuwa nini, inataharika. Lakini mbwa na nguruwe kisheria ana nini? Ana nafasi yake. Kwa hiyo hatuwezi kutumia ngozi ya nguruwe au ngozi ya mbwa ikasafishwa vizuri alafu ikatengenezewa ala Zinaweza zikatumika kwa vitu mbalimbali endapo kama itasafishwa. Lakini pia katika hawa wanyama wanaoliwa na hata wasioliwa, mmekwenda porini, mmemkuta nyati amekufa, itakuwa haramu kula nyama yule mzoga, lakini kuchuna ngozi ile na kuitengeneza kwa ajili ya matumizi mengine kisheria ni nini? Ni ruhusa. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, unaamka asubuhi umekuta zizini amekufa, usimzike mzima mzima, ile ngozi bado na nini, ina manufaa, ichune uzike lile limzoga, lakini ngozi ifanye nini? Ikafanya kazi nyingine. Maelekezo yanasema hivyo. Tupishe kwanza muda wa adhana, alafu inshallah baada ya adhana tutaendelea na darasa. Na tunaendelea, tulikuwa tumemalizia kuhusu vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avitumie katika kujitaharisha. Sasa kutokana na hivi vitu vinne au vitano tulivyojifunza, kabla hatujaendelea na kipindi kingine cha mada nyingine, ni vizuri kwanza tuweze kufanya uhakiki wa namna tulivyoelewa jambo hili. Kwa hiyo tuombe kama kuna mtu atakuwa ana jambo lolote hakulielewa vizuri katika haya tuliyojifunza, basi ni vyema achukue fursa hii ya kuulizia ili tuweze kujiweka sawasawa na Muislamu apate yakini na hakika ya kile anachokifanya katika tahara yake. Hapa hatujajifunza namna gani unajitaharisha. Tumejifunza vitu gani kwanza vinavyotumika katika kujitaharisha, halafu baada ya hapo ndio tutakuja kwa kupitia hivi tulivyojifunza vinavyotumika kutaharisha vimetangulia hivi, ili baadaye mtu usije kupata mushkili wowote, umepatwa na dharura, uko sehemu ya mbali na maji, ukashindwa namna ya kujitaharisha kwa kutokujua. Kwa hiyo tunaomba sasa kwa mtu yoyote ambaye atahitaji ufafanuzi wa jambo fulani katika haya mambo tuliyojifunza, inshallah aulize ili tuweze kutoa mwongozo katika haya machache tulijifunza kwa siku ya leo na wiki iliyopita. Kwa hiyo fursa sasa hii ni kwenu wanadarasa, tuweze kuulizia mambo katika mambo tulijifunza. Karibuni kwa maswali. Naam,
Sasa bahati mbaya nimesafiri, nimekuja katika shughuli zangu labda za mavuno nini porini huko, sasa na majabali, lakini hana vijiwe kidogo kidogo, nikapata hali nikajisaidia, lakini kuna vitu ya majani, mapana naweza nikatumia
ndio. Tumejifunza hapo kuna alhajar wa ma yaqumu maqama alhajar, kwamba kuna mawe na vitu vinavyosimama nafasi ya nini ya jiwe. Ni kila kitu tahir, sawa, chenye uwezo wa kuondoa nini najis, basi kinatumika katika kustanjia. Sheria inaruhusu, ila majani hayo yasiwe ni ya miti inayoliwa chakula, sawa,
kama
au matunda. Ile miti inayotumika kama kwa ajili ya ile miti ya matunda, majani ya mboga kama ya kisamvu, labda mihogo hii, sijui majani ya maharage, majani ya kunde, yani vitu vyote vinahusiana na mambo ya vyakula ni haramu mtu kuvitumia katika kustanjia. Lakini vitu vingine vyote madhali vitakuwa havina madhara kwako katika kutumia, basi sheria inakuruhusu utumie katika kujitoharishia.
Mwingine? Naam,
Shekhe, kama ulivyosema kwamba vitu vyenye asili ya chakula, je, gunzi ambaye limeondolewa mahindi lakini ndio lipo hapo pale?
halifai kutumika, hilo litakuwa halifai. Vyote vinavyotumika kwenye chakula ambacho Mwenyezi Mungu amekileta kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu hakitakiwi kutumika, vitu vinavyoheshimika. Mwingine? Na tumejifunza kuhusu maji, lakini pia tumejifunza kuhusu matumizi ya udongo katika tahara, tukajifunza kuhusu matumizi ya mawe na vinachukua nafasi ya jiwe katika tahara, tukajifunza kuhusu kutaharika kwa ngozi ya mnyama baada ya kuwa ima amechinjwa au amekufa mwenyewe, ile ngozi yake hukumu yake ni ipi Kiislamu? Sasa huu ndio tu tuulizane. Na
Kabla ya kutumia hiyo ngozi, bahati mbaya sina mswaki. Ile ngozi yangu nilichuna nikaiweka vizuri, nikaisafisha, naweza kuswalia kama mswaki.
inatumika hata wazee wetu zamani walikuwa wanatumia kabla ya teknolojia ya mikeka na mabusati na majamvi na nini, walikuwa wanatumia ngozi, sawa, ili mradi tu iwe imetaharika. Tumesema kwamba ngozi zote ni tahir na zinasafishwa, lakini ngozi ya mbwa na nguruwe, hizi ngozi huwa hazitahariki, sawa. Lakini mnyama mwingine hata kama haliwi, ngozi yake inafanya nini? Inataharika kwa kusafishwa, na inaweza ikatumika kwa matumizi mbalimbali kama tunavyofahamu, mabegi haya, sawa, na kadhalika. Naam.
Tuambia kwamba ndio kutumia udongo kwenye udhu, lakini umesema kwamba hata janaba unaweza ukatumia ule udongo. Sasa swali yani, ulikuwa unafanya mambo yako huku hakupata maji, lakini kumbe swala imefika, unaweza kutumia udongo huu na hali huku kutawadha, au udongo huu unautumia kutawadha?
Kuna maelekezo. Udongo hutumika kuwa ni sehemu ya tahara badala nini ya kuoga na kutawadha, lakini kuna maelekezo, unatumika katika mazingira gani? Ni baada ya kuwa yamekosekana nini? Maji. Yamekosekana maji, yametafutwa maji hakuna, basi hapo ndipo unaweza ukatumia udongo. Lakini maji yamo ndani au uko katika mji ambao maji yanapatikana, huwezi kuruhusika tayamam, wakati huo itakuwa haiswihi muda kuwa maji yapo. Kwa hiyo sababu zinasababisha mtu atayamam ni pale yatapokosekana maji, moja, au yakahitajika maji kwa ajili ya kiu cha wanyama almuhtaram wanayeheshimika kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Maji ndio hayo, uko zako maporini huko, hakuna mto, hakuna kisima, hakuna bwawa, hakuna chochote, unatoa tu jagi lako ili ushike udhu, mara swala hao wamekuja wanatweta, wanatafuta nini? Maji. Basi sheria inasema uachie wale wafanye nini? Wanywe yale maji, alafu fanye nini? Utayamamu. Lakini sio kwamba uko mjini tu hapa ukaamua, au hofu istimali mai, mtu kupata na hofu ya kutumia maji kwa sababu ya dharura ya kuumwa, sawa. Ukitumia maji labda inaweza kaleta madhara kwako, ima kwa baridi au una kitu ambacho ukishika maji katika maeneo ambayo kilipo kinaweza sababisha kuleta nini madhara kwako, ndipo hapo unaruhusiwa kufanya nini? Kutumia udongo badala nini ya maji.
Kwa hiyo sharti maji yakosekane, au itokee dharura kuhitajika kwa matumizi ya wanyama wanaheshimika. Tena katika hadithi hiyo na maelekezo yake ikaja kwamba wanyama wasioheshimika katika viumbe ambao hawastahili kuhurumiwa na kupewa maji hayo kwa dharura hiyo ni pamoja na tariku swala. Sheria inasema mtu asiyoswali kama ana kiu ya maji na aliyoko ndio hayo, na wewe unatakiwa kushika udhu, basi shika udhu, mwache afe. Naam.
Sheikh, andika hapo kwenye wanyama wawili, kama najisi yake tukaitaharisha, kwani ngozi yake tukaitaharisha?
Nini?
Kama najisi ya mbwa na nguruwe amegusa au amekojoa mswali ukautaharisha ukaswali, kwa nini ngozi yake tukaitaharisha ukaswali?
Swali hilo, unachotoharisha pale unatoharisha najisi kama unavyotoharisha najisi ya binadamu, sawa? Tunaelewana vizuri. Sasa kuna jambo moja najua nikilisema pataleta utata kwenu. Hawa wanyama, mkojo wa wanyama na kinyesi cha wanyama, wote kwa haraka haraka wanaweza sema labda ni nini, ni najisi, sawa. Unafungua mbuzi namna mara wakati anatoka na anakojoa, hatuko huko, tuje kwenye hilo. Najisi ya mbwa na nguruwe ikikupata wewe mwanadamu, unatakiwa utaharishe kama jinsi utaharisha najisi zingine. Lakini mbwa, nguruwe, kwa mujibu wa sheria ya kihukumu, wale moja kwa moja ni nini? Ni najisi. Wao jinsi walivyo ni najisi,
Lakini mkojo wake.
wote walivyo ni najisi, yani complete. Unavyomuona nguruwe huyu complete, yeye na kila mpaka anachokizaa ni najisi. Tena katika vitabu vya fiqh wakasema kama itakuja kutokea anasema wa ma tawallada minhuma, na kitakachozaliwa na mmoja kati ya mbwa na nguruwe nani nini ni najisi, hata kama walau maa hayawani tahiri, japo itokee mbuzi akampanda nguruwe, nguruwe akapata mimba, halafu akaja nguruwe yule akazaa watoto complete ni mbuzi, hawana neno lile kuwa na nani, yani mbuzi kabisa, mapembe si sheria inakwambia madhari amezaliwa na nani? Na nguruwe. Hukumu ya huyo mtoto ndio hukumu ya nani? Ya mama yake. Sawa. Na kinachozaliwa na mnyama aliyetahiri anayeliwa nyama yake kama mbuzi. Katika kufuga mbwa nyumbani kwako na mbuzi nyumbani kwako, itokee siku moja ije itokee bahati mbaya muujiza huo, mbwa ampande nani? Mbuzi wako. Mara unaona mbuzi ana mimba, mara unaona mbuzi amezaa mtoto anayefanana nani? Na mbwa. Hukumu ya mbuzi, mtoto yule wa mbuzi inarudi kwa nani? Kwa mama yake. Sawa. Lakini si kama kabisa hapa, lakini kimezaliwa na nani? Amezaliwa na mbuzi. Je, mbuzi ni najisi? Kwa hiyo haya mambo ndivyo yalivyo hivyo kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Uislamu. Sawa. Haya, swali jingine, muda wa khatibu kupanda umefika, tunaomba swali la mwisho. Swali la mwisho kama litakuwepo. Swali la mwisho kama litakuwepo. Kama hakuna, basi inshallah Mungu akijalia, tukiwa hai wiki ijayo tutaingia kwenye hukumu ya masuala ya najisi, najisi na aina zake. Sawa. Wiki ijayo tukiwa hai tutakuwa na somo linalohusu masala ya najisi na aina zake. Kwa hiyo tukijaliwa, uje usogee mapema Ni vitu gani ni najisi na vitu gani ambavyo vinavyohukumiwa kuwa ni najisi na sio najisi, na vipi vinavyoonekana sio najisi lakini ni najisi. Kwa hiyo inshallah wiki ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.